Naomba mnisikize vizuri mavijana, mnisikize vizuri mahali popote mupo, huku manyumbani, kila mahali mlipo. Wewe umekuwa mkubwa, umepata babako alipanda minazi, akapanda miembe, akapanda michungwa, akapanda vitu vingi, na sababu wewe venye umekuwa badili ufuatilize baba yako uendelee na kutafuta venye alikuwa anatafuta. Wewe ni wewe na pawaso kukata ile miti miembe iliyokatwa aliyopanda babako uuze mbao, nakata ile minazi babako aliyopanda uuze mbao. Wewe hivi sasa unakaikata hivyo, huoni kama watoto wako ama huoni kama kuna generation itaweza kufaidika sababu hiyo? Hata wache hivyo, huoni kama hii miti inasaidia mazingira? Angalia venye nchi inaendelea kuwa moto, Afrika venye inaendelea kuwa moto. Wewe ni wewe na power saw. Kwa nini unakata miti ati utengeneze mbao na haupandi? Unakata tu miti haupandi. Babako aling'ang'ana akapanda hiyo miti miaka mingi ili wewe uje ufaidike. Badala ya kuvuna machungwa ukiuza, wewe unaita mtu wa power saw akuje upate hizo 5,000. Kisa na maana hautaki kujituma. Hautaki kwenda mbio kutafuta maisha. Unataka tu ile iko hapo ilitafutwa iko hapo. Umepata babako amejenga nyumba, amenunua shamba, wewe kazi yako ni kuja kuchukua ile nyumba, ile ploti, uiuze, upate pesa za kureresha. Hiyo ni mbaya, pesa za extravagant, za matumizi mabaya. Hivyo ni mbaya vijana. Ukipata kitu kimewekwa ni babako, aliwekwa aling'ang'ana. Na sio kama yeye hakuwa na uwezo wa kuweza kuuza, angeuza yeye mwenyewe, lakini alikuachia wewe uje ufaidike mtoto wake. Lakini umekuja umepata nayo hata ufaidiki, unachukua unaiuza. Hiyo si sawa. Ukiwachiwa kitu umekipata, ni ukae nacho na makini, unacho polepole. Usione kama walimwengu hawakuone, wanakuona venye unafanya, ni venye hawezi kukuambia. Lakini leo hii mimi nakuambia usikate miti. Usikate miti ambao hukupanda. Panda yako iwe mikubwa, ukate uuze. Ile umeipata babako alipanda, wachana nayo. Watoto wako ukikata nao watafaidika na nini? Chuna ile maembe uuze, chuna minazi, nazi zianguke madafu uende ukauze, lakini miti wachana nayo. Wacha na kuuza hizo vitu wa kuuza. Inasaidia kwa mazingira basi hiyo miti. Wachana nayo kabisa. Babako alitengeneza akaiwacha hapo. Wachana na miti, enda ukatafute kibarua ufanye kazi upate pesa. Nazi zikiwa tayari, vuna pia uende ukauze. Vuna pia maembe uende ukauze. Na tuachane na kuharibu mazingira. Tuachane kabisa na kukata hizo vitu. Tulinde vitu vyenye tumeachiwa. Kama ni plot, chukua hiyo renti tu na kutosha, sio kuuza yote. Unauzaje hiyo yote? Kama ni ng'ombe umeachiwa, si uuze ng'ombe, lisha. Akizaa mwana ng'ombe utauza huyo mwana ng'ombe, utakamua maziwa, sio kuuza ng'ombe mzima. Hiyo ni mbaya mavijana. Tuangalie ni future, tukue na maono ya kesho.